This beautiful day, yeah? Nguvu za Mungu ziko nasi na anazidi kutulinda, anazidi kutuhifadhi, anazidi kututendea yaliyo mazuri tena zaidi katika maisha yetu kila wakati, kila kunapokucha. Yes, we have every reason to be happy in the Lord today, kwa kuwa yeye ni mwema na anatenda mazuri tena zaidi. Good morning, good morning, good morning, good morning. This is 88.3 FM Radio Samaritan. We have a simple promise to do what is right. Unaposikiliza unakuwa miongoni mwa Wakenya wanaobarikiwa kila kunapokucha na inakuwa ya baraka tena sana. Waweza kutufuatilia asubuhi ya leo katika mitandao yetu ya kijamii hapo Facebook 88.3 FM Radio Samaritan. Unaweza like, share, comment, pia una follow, inakuwa ya baraka tena zaidi ya na pia unafuatilia sisi katika mtandao wa kijamii pia pale YouTube, ukija una subscribe The Samaritan Media na mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Sawa sawa. Hapo katika nambari ya mawasiliano ni 0768946252. Alright, najua kwamba usiku umekuwa mrefu, lakini Mungu pia amefanya kulingana na vile ambavyo alipanga kwamba akaweze kufanya. Ametuhifadhi, ametulinda, amesimama nasi, amezidi kututetea, amezidi kufanya yaliyo mema tena zaidi, na ndio maana hadi wa sasa bado tuna ile sababu ya kusema kwamba yeye ni mwema na anatenda mazuri katika maisha yetu, anazidi kutuinua, anazidi kutulinda, anazidi kusimama nasi. Hakika ni mwema kila wakati na hakuna kama yeye. Kwa hivyo good morning, arise and shine, kwa kuwa yeye ni mwema na anatenda ya baraka katika maisha yetu, anazidi kutuinua, anazidi kutulinda, anazidi kuwa pamoja nasi. This beautiful morning we'll be sharing the word of God from the book of John chapter 14, kutoka pale verse 16 tukiteremka pale kitabu cha Yohana sura ya 14, tutoka pale mstari 16 tukisonga polepole pale 17, 18 tukiteremka pale tupate Injili ya Yohana naye inasema namna gani asubuhi hii ya leo. Haya, Biblia inasema pale katika sura ya 14 mstari wa 16 kwamba and I will pray the Father and he will give you another helper that he may abide with you forever, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be in you. I will not leave you orphans, I will come to you in dwelling of the Father and the Son. A little while longer, and the world will see me no more, but you will see me, because I live, you will live also. 20. At that day you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you. All right? Yesu akizungumza kabisa kuhusiana na yeye kuacha Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu kwa ajili ya wanafunzi wake, na anasema kwamba na itaweza kujulikana kwamba hata waacha yatima, hata waacha hivyo hivyo, atawaachia na msaidizi, na huyo msaidizi basi ataishi ndani yao, na ndio bado anaishi pia na ndani yetu hadi wa leo. Maana alikuwa anasema kwamba I will pray the Father, kwamba nitamuomba Mungu ili kwamba hata yeye awaachie msaidizi. Alright? Ili kwamba akazidi kutembea na nyinyi forever. Forever. Si eti kwa siku kadhaa, si eti kwa wiki kadhaa, si eti kwa miezi kadhaa, si eti kwa majuma kadhaa. Hapana, nasema milele, kwamba huyu msaidizi yuko pale kila wakati kuweza kusaidia wale wanaojua kwamba yupo. Nasema the spirit of truth, kwamba ukiwa na huyu msaidizi pia kuna kipindi fulani uongo, mtu ambaye ana huyu msaidizi si mtu ambaye ni mwongo, si mtu ambaye ni mkora, si mtu ambaye anasema uongo kila wakati, si mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kiongo kiongo. Ni mtu ambaye ukweli umo ndani mwake. Ni mtu ambaye ni maana wajua msaidizi watoka kwa Bwana, na Mungu ni mkweli. Yeye si mwanadamu adanganye, yeye si mwanadamu aseme uongo. Kwa hivyo yeye anasema ukweli, yeye ni mkweli. Na kwa hivyo msaidizi anayetoka pale lazima amsaidie yeyote yule ambaye anamkubali, ili kwamba asije akasema uongo. Maana this is the spirit of truth.
Whom the world cannot receive. Sema kwamba ulimwengu hawezi kuupata, si kila mtu atapata. Asema because it neither sees him nor knows him, yeah, but you know him, for he dwells with you and will be in you. Kwa anasema saa zingine pia huyu ambaye ni mtakatifu, the Spirit of Truth, inakuwa kwamba yule aliye naye basi atajikita katika mambo ya ukweli pasipo kusema uongo. Maana wapata kwamba kuna watu wengine they say kwamba Holy Spirit is part of them, but sasa uongo upo ndani mwao chungu nzima. Wanasema uongo, wanadanganya sana, kila wakati ni uongo, vile yani hawawezi kosa, wasipodanganya wanahisi kwamba hawako vizuri. Lazima tu uongo uweze kusemwa kwa kitu kimoja kingine, uongo, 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 uongo. Now the Spirit of Truth ako wapi? Where is the Spirit of Truth anayesemwa kwamba hapa now this is whom the world cannot receive? Sema kwamba ulimwengu pia nayo itakuwa balaa. Asema I will not leave you orphans, kwa kuwa sitawaacha yatima, nitawaachia na msaidizi. I will come to you in dwelling of the Father and the Son. Yani Mungu akakuwa anawaambia, Yesu ndio huyu anawaambia, I'll be dwelling with you, I'll be dwelling inside you people. Yeah? Kwamba you will not be like this. Do not worry about how things will be in future, because I already have plans for you. I already have good plans for you. And these plans are plans that I will not leave you orphans, for I am with you. I am coming in dwelling. I will dwell with you people in whatever you are doing, in every circumstances you are passing by, passing through. I will be always there. I'll be with you guys. Kwa hivyo ndio hivyo, unapata kwamba anasema mimi nami sitawaacha kabisa, nitakuwa nanyi. Because anasema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Alright? Asema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. The world does not recognize him. Hawezi ona Roho Mtakatifu, by the way. You cannot see the Holy Spirit, but ni ile tu akiingia ndani yako anaanza kutenda yaliyo mema na mazuri katika maisha yako. So inakuwa kwamba yeye haumtambui ndio, but he's dwelling in you. Na anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenyu naye atakuwa ndani yenu. So those who know about the Holy Spirit pia ni kama wale wanafunzi wa Yesu, maana walikuwa wanaelewa na wanamfahamu. Kwa hivyo anasema kuna ulimwengu ambao hautaelewa Roho Mtakatifu ni nani, na utaambiwa, utaelezewa, kutakuwa na discussions chungu nzima kuhusiana na Roho Mtakatifu, lakini si kila mmoja ataelewa, si kila mmoja atapata ufahamu wa Roho Mtakatifu. Lakini kwa wale wanaoelewa, kwa wale wanaojua, wanajua kwamba yu nao na anakaa ndani mwao na anazidi kukua ndani mwao. Anasema sitawacha ninyi yatima, hamwezi kuwa yatima. Anasema no, hamwezi kuwa, naja kwenu, naja kwenu. Yani in other ways inamaanisha hata kama Yesu alifufuka na akaenda, bado anaishi nasi. Yeye yu hai, na yeye ndio chanzo cha sisi basi kuweza kuishi maisha ya milele. Kwa sababu gani? Alisema atatuacha yatima, atatuacha na msaidizi. Maana anasema kwamba pale naja kwenu, sitawaacha ninyi yatima. Sitawaacha ninyi yatima, nitawaacha msaidizi. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi naye mtakuwa hai. Nasema kuna kuja wakati ulimwengu hawezi kujua na kufahamu, lakini wale wanaoelewa watamuona bado akiwa hai, because he is alive, he is eternal. Na yeye ndiye sababu ya sisi kujivunia maisha ya milele, uzima wa milele. John 3:16 says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have an eternal life. Na Yesu anasisitiza kusema hapa, anasema kwamba na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Whoever believes in the Son has life. And the Son is declaring and saying that I will be alive. I am alive. And whoever, because I live, ye shall live also. Kwa hivyo the Holy Spirit is within us, is with us. And we have those that know that the Holy Spirit is indwelling. We have people that understand about the Holy Spirit. And we have also people that does not know anything about the Holy Spirit, because Jesus was clear that not everyone will be aware of the Holy Spirit. Na anasema kwamba ulimwengu hauwezi kumpokea, right? Kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Because some people want things that they can see, things that they can touch, tangible things, visible things. Lakini vitu vinavyofanya kazi, it becomes so difficult for them to understand about the dwelling of the Holy Spirit in the temple of God, which is your body. Which is your body. So the body has three major parts. The body itself, it has a soul and it has the spirit. So this spirit is where the dwelling of the Holy Ghost comes and dwells in a person's body. So mwili huu uko hapa kuishi duniani na uko umebeba roho. Roho ambaye atakuwa na Roho Mtakatifu, na kwa huyo Roho Mtakatifu basi ndio kuna uzima wa milele, because Jesus is saying naye atakuwa ndani yetu, yeye atakuwa anakaa, naye atakuwa ndani yetu, Roho Mtakatifu huyu. Na anasema kwamba hatutakuwa yatima. Wherever you are, you are not an orphan, you have a helper. Do you understand that you have a helper? Anasema kwamba naja kwenu, I'm coming to you, I will come to you. Anasema kwamba bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Because wale wanaosema kwamba Yesu hayupo, hatumuoni nini nini, but kuna wale wanaoelewa aliposema kwamba hatuachi hivyo, anakaa nasi. Kwa hivyo anasema kwa wale wanaoelewa hichi kifungu kwamba mimi sijaenda, niko bado nanyi. I'm still with you my people. Yeah? Anasema kwamba nanyi mtakuwa ndani hai, mtakuwa hai kabisa. Anasema kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Anasema kwamba siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Anasema kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Sikiza, ni nani anampenda Yesu? Yule aliye na amri za Yesu na kisha anazishika, yeye ndiye anayempenda. Anasema nani anipendaye atapendwa, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kumpenda Yesu, kumpenda Yesu. Yesu anasema kwamba yule anayempenda anapenda na amri zake, na anaendelea kusema anayempenda basi bila shaka atapendwa na Babaye ambaye ni Mungu aliye juu mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo, anayetenda mema, anayetuongoza, anayezidi kutusaidia. Kwa hivyo mpendwa, unapoishi jua kwamba you have a helper dwelling in you. Hawezi kuwa yatima. Hawezi kuwa yatima. You have a helper. Anasema kwamba huyu msaidizi anakusaidia sana katika kila hali, katika mambo unayofanya, katika huduma yako, katika mambo unayotenda, kwa kila kitu unachokifanya. Huyu msaidizi yuko pale na hawezi kukupeleka katika mambo yasiyo mazuri, hawezi kupeleka katika mambo ambayo yatakufanya kwamba uweze kuangamia. No, msaidizi ni kukuelekeza. The work of a helper is to help somebody. Whenever you are walking in the ways that are not of righteousness, the helper will tell you, my friend, no, this is not the way. Ndio maana kila wakati we neglect the Holy Spirit, because sometimes utapata mtu anakuambia nilisikia kitu kiniambia nisifanye na ingine inaniambia fanye. So ile ambayo ilikuwa inakuambia usifanye, that was the Holy Ghost, the helper, telling you do not do this thing, usifanye hichi kitu, si kizuri, kitakuwa na madhara yake. But you neglected the voice of the Holy Spirit, you neglected the Holy Spirit, the helper that you are given. And Jesus is saying kwamba yeye anayependa Yesu atapenda na amri zake, na anasema bila shaka Baba yake atampenda pia.
Na yeye atajidhihirisha kwake. Kwa hivyo the Holy Spirit has been speaking, has been talking, has been saying, but you've been neglecting. Umekuwa ukiipuuza. Nasema hizo ni fikra tu, hayo ni mambo tu. And then at the end of the day kunakuwa na kitu kinaitwa kujuta. So kitu ulifanya unasema, ningejua ningesikiliza kile kitu kilikuwa kinaniambia nisifanye. That was the Holy Spirit guiding you, because Jesus is saying about, a helper. A helper that will help you, a helper that will help us, a helper that will help his people. And those people that are being helped are those that, knows the laws of the Father, the laws of Jesus Christ. And he's saying those that love him will follow, will keep into action the laws that he has commanded them to do in accordance to how he's saying, in accordance to how he wants them to walk in the ways that are of righteousness. Na anasema kwamba huyu msaidizi hatakuja tu awawache hivyo, na ndio maana mtu aliye yatima hana msaidizi, na kwa hivyo Mungu ndio huwa ndio baba yake. Mtu ambaye ni mjane huwa kwamba hana yeyote wa kumpigania, lakini Mungu basi ndio anakuwa mtetezi wake kwa kila hali. Na anasema kwamba I will not leave you orphans. Why? Because I am with you. Najua nikiwaacha hivi katika ulimwengu mtakosa pa kuegemea, mtakosa jinsi ya kuenenda, lakini niko hapa ili kuwainua, ili kuwasongeza katika hatua na nafasi nyingine tofauti, ili kwamba mkaone jinsi ambavyo ninavyowapenda na siwaachi bure, niko na nyinyi. I'll dwell in you and whoever loves my laws atakuwa wa kupendeza sana, na pia Baba yangu atampenda. Na hivyo basi mnavyoendelea, jueni kwamba roho wenu, roho wangu yuko ndani yenu na anakaa ndani yenu, ili kwamba mkafanye kulingana na vile ambavyo anawaelekeza. So nasema si kitu ambacho utakiona kama mgeni anakuja kwako kubisha. Ni kitu ambacho unakigundua na unajua kwamba maana anasema si wote watasema kwamba kipo, si wote ambao watatambua. Maana amesema pale vizuri kabisa pale katika mstari wa 17 Yohana 14 anasema kwamba ndiye Roho wa kweli, even the Spirit of truth, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. He's so specific. Sema the world cannot receive, but because it sees him nor, asema kwa sababu huyu anatarajia kiwe ni kitu ambacho anakiona, wasalimiane na Roho Mtakatifu, amwambie Roho Mtakatifu umekuja, oh, karibu, ndio nilikuwa natoka, ingia. Sio hivyo. Sema it cannot be like that. A helper, msaidizi ambaye haonekani. But now that ulimwengu unatarajia yule ambaye ni mtangible, yule ambaye ni wa kumshika, wamsalimie, na vile watu wanapenda salamu, hata kwa hivyo. Na ndio maana anasema those that want in that way will not receive it, and the world will not have him, because hawamuoni wala hamtambui. So it is high time uelewe kwamba the helper, Jesus left a helper to everyone. So ni wewe kuhifadhi the helper ama kufanya mazingira ya helper yaweze kuwa mbali nawe. So the Holy Spirit can go away from you. The Spirit of God can go away from, can depart from you. You remember David was praying and was saying that I pray you God that your spirit should not depart from me, because alijua asipoongozwa na Roho wa Bwana basi yeye ni bure. Maana that is now a helper. Alielewa huyu ni msaidizi atakayenisaidia. If I say mimi nitaweza kivyangu, I will not, but the helper will help me, because anaitwa helper. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo inaweza kuwa kwamba Holy Spirit amekuwa akitembea na wewe, but vile ambavyo umekuwa ukitembea haujamrecognize na pia umefanya asitambulike katika maisha yako. But today you can call upon the Holy Spirit to come again, because ukimwambia Mungu asiache roho wake akuondokee, bila shaka yeye anasikia. Na bila shaka huyo Holy Spirit, kila mtu ana Holy Spirit wake, kila mtu ana helper wake. Kwa hivyo ni vile ambavyo unatunza helper wako, ukimweka kwa mazingira ambapo inapaswa kwamba aweze kukaa, basi atakaa pale. Ni kwa mfano tu, ni kuchukua, ni hawezi sema kwamba utachukua tuseme nini, utachukua Labda nini, tutumie nini, mfano gani mzuri kabisa? Ni kama vile masikio yalivyo. Kuna sikio hili ambalo ni la kushoto, alafu kuna sikio ambalo la kulia. So tuseme hakuna vile ambavyo utaleta sikio la kushoto upande wa kulia na la kushoto ama la kulia upande wa kushoto. Ya, hivyo sasa ndivyo Holy Spirit yupo. Kwa hivyo amekuja mahali ambapo ni pa kulia, lakini mazingira ni ya kushoto. Kwa hivyo hapo hivyo hata kaa na hatafanya kazi yake kulingana vile inavyostahili, kwa sababu amepata mazingira ni ya kushoto na yeye ni wa kulia. Amepata mazingira ni ya kushoto na yeye ni wa kulia. Ni kama kusema umchukue mtoto mchanga, ambaye mtoto mchanga unampa, tuseme ni mtoto mchanga, alafu mtoto ambaye amemfahamu mamaye unampa mama mwingine. Huyo mtoto mazingira atajua huyu si mamangu, ataanza kulia usiku, atasumbua, kwa sababu huyu mama hawezi kumnyonyesha, huyu mama si mamake. Maana mtoto pia ameumbwa, anajua mamake, hata anajua labda harufu ya mamake, anamjua vizuri, akimtazama anajua sura ya mamangu ndio, lakini huyu niliye naye ni stranger. So Holy Spirit amekuja na amepatana basi na strange place, patana na mwili ambao uko very strange. Kwa hivyo Holy Spirit hawezi manifest katika hiyo sehemu kwa sababu mazingira hayaruhusu. Lakini tukimpa environment ambayo ni nzuri, huyu ni mtoto wako, unamlea, unampa maziwa, unampa chakula, unamtunza, unampanguza uchafu, unamfulia nguo, unamwosha, basi atakaa hapo, atakaa nawe. Na ndio maana Yesu akasema kwamba ndiye Roho wa kweli, na huyu Roho wa kweli hawezi kaa katika ulimi wa mtu ambaye ni mwongo. Maana utamjua tu mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi kuwa mwongo. Hivyo sasa ndio pia njia nyingine ya kujua huyu, maana ni Roho wa ukweli. Sasa Roho wa ukweli atakaaje katika vessel ambayo imejaa uongo? Si unaona? Yani kuna vitu ambavyo vinamfukuza Roho Mtakatifu. Si eti kwamba, yani anaweza kuwa pale lakini hawezi fanya kazi yake kwa sababu mazingira ni mabovu. Mazingira ni mabovu. Somebody cannot manifest in that kind of environment. Ni kwa mfano tu umezoea wewe magharibi ino, halafu unapelekwa Mandera, ama unaenda Mombasa kwa mara ya kwanza, joto linakuponza, unasema ai, nataka kurudi. Like, ama unapata kuna watu wakisafiri mazingira yanawachapa kidogo, wanakuwa wagonjwa. They are not used to that environment. Yeah? Na ndio maana unapata wengine ndio waweze kusafiri lazima wameze kadawa, mwingine ameza ka Piriton, mwingine ka Panadol na kadhalika na kadhalika, kwa sababu the environment ya kusafiri inakuwa inawapa changamoto. So the thing is, wakati Yesu anasema kwamba hata tuache yatima, alisema anaja kwetu ama anakuja kwetu, na akasema kwamba kitambo kidogo ulimwengu haumuoni tena, bali ninyi mtaniona, na wale wanaofahamu kwamba Roho yupo watajua na wataelewa. Alright? Na anasema kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Ya? Kwa hivyo the eternal life iko pale. Maana anasema huyu msaidizi ndio yeye anayekaa ndani mwetu, na hawezi kuja kamwetu alafu tuwe watu ambao kidogo hawamtaki. Maana pale itakuwa balaa. Na anasema kwamba wanamtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Ya, kwa wale wanaotambua hilo basi watakuja kulitambua. So hauko yatima, you are not an ordinary person, you are a person that carries Christ in you. The Christ is in you. You carry him in you. Sasa ni ile tu sasa uanze kufanya to be Christ like, uweze kuelewa kwamba wakati ninaye Roho Mtakatifu ndani mwangu, how should I be walking? How should I be doing things in a normal way? How should I be doing like this, like this, like this? Kwa sababu unaelewa. Maana ukisoma pale 17 anakueleza vizuri kabisa, ndiye Roho wa kweli, Roho ambaye hawezi kusema uongo. Nasema ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua. Kwa hivyo wewe najua unatambua Roho Mtakatifu, na utajua yeye ndio anakuambia usifanye hii, utajua yeye ndio anakuambia fanya hiki, utajua yeye ndio anakuambia saidia huyu mama mjane, Utapata yeye ndio anakuambia saidia huyo mtoto yatima. Yes, Roho Mtakatifu, maana anasema yeye ni baba ya mayatima na mume wa wajane, ama mtetezi wa wajane. Kwa hivyo anapowapenda wale atakutumia wewe ili kwamba wasaidie. Usidhani kwamba Mungu atatoka tu mbinguni ashuke awasaidie, atatumia watu, na hao watu wamekuwa directed by the Holy Spirit, na sasa ni yeye ambaye amefanya vile ndani mwao. Kwa hivyo anasema wale wanaotambua wataenenda kulingana na Roho, lakini wale wasiojua, wanaoona Roho wanataka awe ni kama mtu wasalimiane ndio ajue yuko ndani mwao, basi watapuuza na wataenda kulingana na Roho. Ndio maana Yesu anasema waabuduo halisi, kuna muda unakuja ambapo watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Maana akizungumza na yule mwanamke Msamaria, amwambia tulikuwa tunaabudu kwa hii milima. Yesu anamwambia sasa hivi hamtaanza kuabudu kwa milima, maana waabuduo halisi basi watamwabudu Bwana kwa roho na kweli. Kwa sababu mambo ya milima kidogo yatakuwa sasa yamepungua, maana Roho Mungu mwenyewe yuko katika hawa watu, na hawa watu basi miili yao ni hekalu lake. Kwa hivyo waabudu halisi watamwabudu we. Hekalu linabeba utukufu takatifu wa Mungu, na kwa hivyo wanamwabudu kwa roho na kweli. Kwa nini? Roho wa Bwana yuko ndani mwao. Na Mungu ni nani? Mungu ni Roho. Jesus is a spirit. God is a spirit. Nasema kwamba kwa roho na kweli. So the Holy Spirit is doing works katika maisha ya watu. So it is just a matter of understanding. I want us to make this prayer this beautiful morning kwamba inaweza kuwa kwamba we do not recognize the Holy Spirit in us, but let us pray to God atuonyeshe jinsi Holy Spirit anavyofanya kazi katika maisha yetu, na tuweze kuelewa. Tusikae tu kama watu ambao wako confused, watu ambao hawajui kile ambacho kinaendelea, bali tuongozwe na Roho. In everything tuongozwe na Roho na tuweze kuweka mazingira yakaweze kumfaa akakae ndani yetu. Haya, tuombe sasa. Naweza kumomba Mungu ukimkaribisha Roho aliyepotea, aliyekutoka. Najua Mungu ni mwaminifu, atamrejesha katika maisha yako. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, wewe ni mwaminifu. Neno lako limesema vizuri kwamba hautatuacha mayatima, hautatuacha yatima, bali utatuacha na msaidizi. Msaidizi huyu ambaye ni wewe, unayekaa ndani mwetu, unayezidi kukaa ndani mwetu, na sisi tunakaa ndani mwako, kwa kuwa Baba wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asubuhi ya leo tunakuomba Jehova, ukatuonyeshe jinsi unavyofanya kazi katika maisha yetu, tuonyeshe jinsi unavyotumikia katika maisha haya, maana wewe ni Roho, na Roho huyu aliye ndani mwetu anatusaidia, ni msaidizi. Oh, tusaidie katika kujua na kupambanua mazuri na mema. Oh Jehova, asante kwa kuwa ni mtakatifu, umetupa neno hili tukaweze kuelewa kwamba sisi si mayatima, sisi si mayatima, sisi si mayatima. Tunaye wewe unayekaa ndani mwetu, tunaye msaidizi ambaye ni wewe, anayetuelekeza, anayetutendea yaliyo mazuri na mema. Asubuhi ya leo tutaelewa kulingana vile unavyotuongoza, tutaelewa kulingana vile ambavyo unatusaidia katika kutembea katika njia zilizo nzuri, maana Baba hawezi taka tuangamie, maana neno lako linasema aliye na mwana ana uzima. Huyu mwana ulimtuma kwa kusudi moja, ili kwamba tunaomwamini tusipate kupotea, bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Msaidie mama huyu aweze kujua kwamba Roho wako anatenda kazi ndani mwake. Msaidie kijana huyu kaweze kuelewa Roho wako anatenda kazi ndani mwake. Msaidie mzee huyu kaweze kuelewa Roho wako anatenda kazi ndani mwake, akaweze kumkaribisha. Mazingira anayoyafanya yakaweze ya kumuhifadhi Roho, yakaweze ya kumweka Roho pale, sio ya kumfukuza ama ya kumfanya asiongee. Oh Jehova, unamsaidia katika kila nafasi anapokuomba siku ya leo. Kama alimtoka Baba, mregeshe katika jina la Yesu Kristo, akaweze kutusaidia katika kuenenda kwa ukweli, kwa maana Roho ni ukweli, anaondoa uongo ndani mwetu. Hatuwezi kuwa na mtakatifu kisha tuwe watu waongo. Roho anayekaa ndani mwetu ni Roho wa ukweli. Baba unasaidia, Baba unainua, Baba unatenda, unatengeneza, unabadilisha, kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa umetuhifadhi, kwa kuwa umetulinda. Jina lako litukuzwe milele na milele. Asante kwa kuwa ni mwema. Siku ya leo tunasema ni asante kwa uzima, kwa afya, kwa pumzi, vyote unavyotupa umetupendelea. Jina lako litukuzwe. Tunapoendelea na kipindi, Baba uwe nasi. Wagonjwa wote nimewakumbuka, waweze kuwasaidia, uwaponye katika jina lako takatifu. Asante kwa kuwa ni mwema. Taifa tunaliombea, vijiji vyote tunavikumbuka, watoto wote tunawahifadhi, tunawakumbuka, tunanyunyiza Damu yako katika maisha yao ukaweze kuwalinda. Walio wagonjwa wamepokea uponyaji mara nyingine tena katika jina la Yesu Kristo. Asante. Wanaokufa moyo Baba, unawatia moyo. Fadhili zako zinazidi kuwa mpya kwao kila asubuhi, maana Daudi anasema amekuwa kijana na pia amezeka, hajaona mwenye yake ameachwa. Huyu kijana haachwi, huyu mzee haachwi, huyu mama haachwi, huyu baba haachwi, huyu msichana haachwi. Unazidi kumtetea katika jina lako takatifu. Asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa unastahili. In the mighty name of Jesus I pray as I believe. Mwambie tu Mungu, usimwache roho wako atoke ndani mwangu, asinitoke. Na kuomba Mungu, usimwache roho wako anitoke, usimwache roho wako anitoke. Baba, nisaidie, nioneshe njia zako, mbinu zako, jinsi ya kukaa na huyu roho. Roho wako akaniongoze, nisijiongoze, nisitegemee akili zangu, nitegemee mwongozo kutoka kwa msaidizi uliyenipa, maana mimi si yatima, mimi naongozwa na Roho, na bila shaka Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Good morning.
Devotion Hour.
Imo utukufu.